Shemeji huyo. Shemeji yangu huyo bwana. Karibu bwana mjomba, karibu. Shemeji mwenyewe mama eh. Shemeji yangu umeona?
Shikamoo.
Poa shemeji mwenyewe.
Asante.
Salama bwana, pokea.
Mambo.
Vipi? Vipi hapo?
Nije shemeji.
Kinyamwezi?
Fresh kabisa.
Ah, fresh bwana, shemeji, sikia. Hebu hapo kwanza mara moja. Ngoja mimi nakuja.
Karibu baba.
Asante, shikamoo.
Baba, vipi hali?
Salama mama, wazima?
Lazima tu za siku.
Ah, siku zinaendelea vizuri kabisa.
Upo.
Nipo mamangu, kama nilikuwa tu nimesafiri, kwa nimetoka nje, ila sasa hivi nimerudi.
Ndio maana ulikuwa huonekani.
Da. Nilikuwa nimesafiri kibiashara mama. Ndio nilikuwa nazunguka zunguka kidogo, nikasema ngoja nije niwasalimie.
Ah, no. Ah. Karibu, si tupo, tunamshukuru Mungu, tuko salama.
Asante.
Karibu nyumbani mwanangu.
Asante mama.
Ah, ngoja nitoke nje mara moja hapo, kuna kishughuli nilikuwa nafanya.
Ndio.
Ngoja niwaache.
Sawa.
Mama, sasa unaenda wapi?
Muda wa kupika sasa. Chelewe kusema njaa inauma. Na deko yako.
Sasha, nimekuja hapa kwa ajili yako.
Nani?
Wewe, nimekuja kwa ajili yako.
Mimi.
Ndio. Sasha, nikidhani unajua kwa bado mimi nakupenda. Mimi bado nakupenda Sasha. Bado upo kwenye moyo wangu. Nime essayer ku tourner la page, mais nimeshindwa.
Je, hauko serious? Sure nakwambia. Hauko serious.
Bado upo kwenye maisha yangu Sasha. Bado kwenye moyo wangu naishi. Najua nilikukosea. Zamani nilikukosea. Niliondoka, lakini sikuondoka kwa sababu nimekimbia, nilikuwa natafuta maisha. Narudi Sasha, naomba nipokee. Nakupenda sana. Nakupenda sana Sasha.
Hivi kumbe kusahau ni rahisi hivyo, si ndio? Ete? Ni rahisi kiasi hicho ete? Je, hebu just leave me alone please, nakuomba. Just go. Kwa nini lakini? Hebu aka kaamani aka nako kapata. Niache nacho. Eh? Alafu kwa nini uje hapa nyumbani? Eh? Wewe unajua mimi pa kunipata kama utakuwa una shida ya kuongea na mimi. Sawa? Lakini sio hapa nyumbani. Afu hebu kwanza fanya kwanza kwenda.
Sasha.
Je, naomba uondoke.
Donc tu veux me chercher chez toi?
Yes. Go, please. Naomba uende.
Ok. Je vais partir. Tu es en train de me chercher chez toi que j'accepte. Mais tu dois savoir toujours que tu es toujours dans mon cœur. Je t'aime toujours, Sasha. Je n'aimerais l'autre personne. J'ai essayé de tourner la page. J'ai essayé de partir chez les autres filles. Mais j'ai constaté que toi, tu es la meilleure. Toi, tu es tout dans ma vie. Je t'aime fort. Je t'aime beaucoup, Sasha.
Daddy, asante, na asante sana kwa kuniletea zawadi ya simu. Yaani nimeipenda. Yaani kila nikienda kwa marafiki zangu naambia simu yako nzuri, simu yako nzuri. Yaani nimeipenda babangu, asante. Mungu akubariki.
Asante na wewe mwanangu kwa kupokea zawadi.
Ulijuaje kama unapenda Samsung?
Nilikuwa ninaiona shida na mama yako ndani kuhusu simu hiyo.
Na ndio maana ulivyohitaji zawadi nikakuletea zawadi hiyo. Ila kuna kitu nataka nikuulize mwanangu. Hivi unaweza ukaniambia kwamba siku ile mama alikuwa anakufokea na akawa anakupiga kwa sababu gani?
Baba, mimi mwenyewe hata sijui. Mimi nashangaa tu, yaani from nowhere tu kaanza kunipiga. Mwenyewe hata sijui kwa nini alikuwa ananipiga. Yaani mama mwenyewe sasa hivi simuelewi kabisa. Kitu kidogo ananifokea, ananipiga, yaani mimi mwenyewe mpaka nashangaa. Sijui kwa nini.
Sawa mwanangu. Ila mamako amenielezea kwamba wewe una kamchezo fulani ambacho unakafanya mamako hakupendezewa nacho. Kwamba wewe sasa hivi ushakuwa na vitu unavyovifanya kiasi cha kwamba mamako haliziki, na nilipopata mimi habari pia vile vile sijalizika. Ila kumbuka babako anafanya kazi Mererani. Nahatarisha maisha yangu, natumia pesa ili wewe mwanangu usome. Kwa hiyo wakati mimi babako natumia pesa ili wewe usome, alafu tena unafanya fanya vitu vingine mwanangu, inakuwa ipendezi, babako anapata tabu. Kwa hiyo mimi ninapotoka kazini afu tena nakuja kusikia habari zingine tofauti, inaniumiza hiyo kidogo mama.
Yaani baba, mimi nakuhakikishia, sina chochote ninachofanya, yaani sina ujinga wowote ninaofanya. Mimi nikitoka hapa chuo nimerudi nyumbani. Nikitoka chuo nimerudi nyumbani. Mimi nashangaa mama sasa hivi simuelewi. Kwani kitu kidogo ananifokea, ananipiga, sijui hata kwa nini.
Sawa mama, nimekuelewa. Taongea vizuri na mama yako, tajua tunafanyaje. Ila ninachokuomba, naomba nenda kajiandae, tuondoke kale ice cream.
Baba, kweli? Asante babangu, mimi nilikumisi. Bora tu umerudi. Unajua vitu mama alikuwa anifanyia kabisa.
Sawa mama, nenda kajiandae muda.
Dakika mbili.
Naendeleaje vijana wangu?
Naendelea vizuri madam.
Kuna mission hapa nimeletewa yenye hela ndefu sana na sitaki kuipoteza. Mpaka nimewachukua nyinyi na waamini sana.
Ndio madam.
Kuna mzee mtoto wake amepotea wa kike.
Ndio madam.
Wameenda polisi, wameenda kila sehemu, wamemkosa. Hii mission tukaletewa sisi.
Sawa madam. Ndio madam.
Kwanza huyu mwenzenu yuko wapi? Maana niliwaambia mje watatu.
Mwenzetu tumemwacha kwenye mishe zake, kuna kazi anamalizia mara moja.
Shughuli gani? Au ameshaanza mambo ya wanawake?
Hapana, sio wanawake madam, shughuli tu za hapa na pale za kuweka mazingira sawa.
Okay. Nataka mumtafute huyo mtoto mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Nataka mumtafute na mumpate. Nawapa siku 3 muwe mmempata huyo mtoto. Hivyo mnavyotoka hapa ndani, mwanze hiyo kazi. Sijui mnanielewa?
Sawa bosi. Tukutoa wasiwasi tu bosi, kazi uliotupa tutaifanya kiuweledi wa hali ya juu ili tuweze kufanikisha jambo letu bosi, hatuwezi kukuangusha.
Nadhani madam atuelewa. Hatuna kazi mbovu. Tushafanya kazi nyingi sana, tushafanya kazi mpaka za kuwa. Sembuse kutafuta mtoto hii. Kazi ndogo sana madam. Ondoa shaka.
Nawaamini sana. Nitume malipo kwa nani?
Tuma kwenye namba ile ile.
Ondoa shaka.
Umeiona sijui? Nimeshakutumia.
Sawa sawa madam, imefika.
Ndani ya siku 3 naomba kazi hiyo imefanyika vizuri. Ndani ya siku 3.
Sawa madam.
Mkishampata mtanipigia niwape location wapi mtampeleka. Nitawatumia maelekezo yote yanayomhusu mtoto pamoja na picha yake.
Sawa madam.
Mnaweza kuendelea na shughuli zenu.
Sawa madam. Nashukuru madam. Imeshaondoa shaka.
Ah, mama watoto, umetulia kwenye kochi, umenia wewe. Unakula.
Karibu.
Umetulia. Umekula pozi.
Karibu.
Shakaribia hapa siku yangu. Ah, toto. Naona umetulia nywele kama muhindi, kumbe mbongo mweusi pi.
Mume wangu,
Na mke wangu,
leo umekuja na habari gani mpya? Mbona unafurahi hivyo?
habari nzuri tamu za moto moto. Sasa hivi mke wangu, kuwa na amani, kula ushibe, utulie, ujidaidai ndani ya nyumba. Mtoto wetu yuko vizuri, anakula, ana enjoy. Mtoto yupo hai
Mume wangu, mtoto yuko hai?
tena yuko vizuri, hana shida yoyote, anakula.
Mungu, ni kweli?
Sasa mke wangu nakutania kweli, ni kwamba mimi ndo kidume, lazima mtoto apatikane. Uwe sasa hivi enjoy, relax, kula, usikae kinyonge kama ile nyimbo inaimbwa ile, na enjoy mama, na enjoy.
Asante Mungu. Asante hata kwa mwanangu kuwa mzima, kuwa hai. Ni mambo mengi umenitendea, lakini kwa hili asante Yesu wangu.
Sitaki ukae kinyonge kinyonge, utulie, ule vizuri, mambo yaende. Sio tena ukae sio mwanzo na vichangamka.
Vipi sasa? Yuko wapi na atakuja lini?
Mke wangu, mtoto atakuja. Kuwa na amani, tulia, enjoy.
Hamna mume wangu, siwezi nikaenjoy sana, ila kwa hili namshukuru sana Mungu, maana najua bila Mungu hata sijui ingekuwaje.
Mimi ndo kidume ndani ya nyumba. Kuwa na amani, usikae kinyonge nyonge hivi kama kinda la ndege. Jiachie, jichanue.
Ni sawa mume wangu, hapo mpaka sasa hivi nimekuwa na imani kidogo angalau, ila sasa nitafurahi zaidi nikimuona mwanangu.
Sasa sio tena unakaa sitaki, unajiachia, unachanga changa kama mimi navichangamka mmeo. Nachachaka chacharika kama mtu akifuu.
Sawa, hata hivi namshukuru Mungu kwa hilo.
Eh? Halola. Haha. Halo halo, mtoto kapatikana. Enjoy. Afanya nywele zako kama mwindi. Leo ndo nimeona tabasamu lako. Kumbe una tabasamu nzuri wewe. Siku zote kwa tabasamu baya kana kinyago chake makonde unakogeni. Nisamee, basi nisamee mama, wewe naye una dogo.
Niache basi. Lakini mume wangu usichangamke hivyo. Kikubwa tunajua ni mzima, hilo tunamshukuru Mungu. Lakini sasa wewe unafurahia, utafikiri umemwona.
Sasa nisifurahi.
Wewe naye. Basi mimi ndio nikapumzike.
Lakini mume wangu, unaenda kupumzika vipi? Haujala, haujaoga, cheki nguo hizi tangu umetoka nazo ni hizi hizi tu.
Nisikilize.
Basi niambie, nikuwekee maji au nikuwekee chakula kwanza?
Sikiza matoto. Najua unanipenda tena sana. Kwanza nikaoge, nikijimwagia, nikiwele niko fit. Nakuja hapo nakula lunch.
Kwa hiyo nikakuwekea maji ya kuoga afu utakula baadaye.
Sikiza, usipate tabu. Mimi naenda kuweka. Usipate tabu yani. Mimi nakusaidia. Mambo kusaidiana. Wote mnakuwa kitu hichi kimoja. Ndio mie. Mimi nimelelewa, mimi nimefunzwa. Jamani, ndo wewe. Baadaye.
Ndugu zangu wa Chiumbunaye amenituma nilete ili hapa jiwe kwa ajili ya mizimu inisaidie kupata mtoto. Mizimu ya China, mizimu ya Mbeya na mizimu ya Usukumani. Naombeni mnisaidie sana ili nimpate mtoto, maana nimeteseka sana kumtafuta huyu mtoto. Ndugu zangu wa Kisukuma, nisaidieni sana, nimetafuta nimechoka. Nyinyi mtakuwa msaada wangu wa mwisho. Badogo bane badakama, badogo bane bakiya, bangweri, babulima, pia wasasa kinambeleje nampande kung'wana uyo, maana lene hela madamu nose nanogaga ihaha lubize lwa mwisho lwiwelane lya bahati nampande kung'wana uyo, lwa mwisho gete. Nampeje nampeje nampeje.
Vipi Aisam? Una changamoto gani? Mbona nimekukuta unatembea ama uko sawa? Una shida gani? Hem, subiri kwanza. Mhudumu yuko wapi? Tuagize kinywaji. Unakunywa nini?
Precious, mimi sijisikii kula chochote kile, na kiukweli siko sawa kabisa.
Hauko sawa? Unaumwa au una changamoto gani?
Hamna, hata siumi. Precious, mimi sasa hivi nakaribia wiki sina kazi, na chanzo ni wewe hapa.
Ni mimi? Mimi nahusikaje?
Precious, kumbuka kuna siku moja ulikuja pale ukaniambia nikusindikize nyumbani kwenu, lakini kumbe pindi tunaenda mjomba wako alituona. Precious, kumbuka mjomba wako wewe ni bosi wangu mimi. Baada ya kumpelekea funguo tu akanyang'anya funguo pamoja na pikipiki, akaniambia hataki tena mimi nifanye kazi na yeye kwa sababu mimi natoka na wewe Precious.
Ndio maana mama kanipiga, anadai eti mimi na mambo ya ajabu sasa hivi na wanaume. Kumbe anko ndo kapeleka taarifa.
Precious, ina maana unataka uniambie hizi taarifa zimefika mpaka kwenu?
Yaani Aisam, kama anko alituona, taarifa zimepiga na zimefika na mama alinipiga sana. Ila pole na usijali, nitakusaidia.
Sasa Precious, utanisaidiaje wakati taarifa kumbuka zimefika mpaka nyumbani kwenu? Huoni kama itakuwa tatizo lingine tena hili?
Jaribu kuniamini basi. Mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa na babangu uzuri kasharudi, na aliniambia chochote nitakachotaka nimwambie atanipa. So nitajua jinsi ya kumwambia anisaidie nipate pikipiki na nitakukabidhi wewe. Kwa hiyo nivumilie kwa muda mchache tu.
Precious, Unachokiongea ni cha kweli?
Ndio maana nikakwambia Aisa, mjaribu kuniamini. Mimi si ndo chanzo cha hayo matatizo, basi mimi nitakusaidia. Na ukiwa na changamoto ya aina yoyote, usisite kuniambia, hata iwe saa ngapi za usiku, nipigie simu, nitakusaidia kama ipo ndani ya uwezo wangu.
Nimefurahi kusikia hivyo Precious.
Usijali, tupo pamoja. Vipi, tunaendelea kukaa tunaondoka?
Ah, nikusindikize tena mjomba wako wenyewe? Ah, mimi hata sikusindikizi tena bana, kama unaenda wewe nenda.
Hamna, sinaishia njiani.
Wapi?
Ah, yule anko yule ni mbea mbea yule, sema sasa hivi hayupo.
Okay, twende, mimi nitakupeleka mpaka pale afu niache pale.
Haya, poa tena.
Oya vipi? Mbona gonga mlango kwa fujo? Shida nini?
Unaniuliza vipi? Wewe nani kwanza?
Hivyo una akili kweli wewe?
Mimi sina akili.
Yaani unakuja kwenye nyumba za watu unagonga gonga bila sababu, shida nini?
Yaani nimekuja kwetu, si umenielewa omboi? Alafu nafika hapa, wewe unaniuliza mimi nani?
Nimekonya kwanza. Tumeweka kengele hapo, usiletee mambo ya ajabu.
Oya, hebu nisikilize.
Wewe toka hapo, usiniletee mambo ya ajabu wewe. Wewe vipi wewe?
Oya wewe. Oya wewe.
Oya, nimekuita kwa mara nyingine, usiniletee mambo ya ajabu juu.
Wewe, wewe. Hebu sogea nipite kwanza.
Hivyo kiumbe mbegu ya wapi hii?
Kwani ameita mtu gani? Oya, hebu sogea, sogea nipite, sogea nipite.
Hey.
Sikiza, wewe, wewe, wewe. Nitakupiga vichwa sasa hivi.
Mama, umpige nani wewe?
Si umeelewa? Sasa hivi nitakupiga vichwa.
Wewe sijaajiriwa bure hapa kudadiki namaliza.
Si umeelewa mshamba? Sikiza mshamba. Si umeelewa?
Usiniambie mimi mshamba, unaingia kwenye nyumba za watu wewe.
Hey, shida nini?
Mama, oya, sasa hivi.
So mama nani? Mama nani?
Oya, lakini wewe nakujani vita.
Hebu nini shida nini kwanza hapo?
Siabonga nao.
Mama!
Shida nini hapo?
Nasema kakulu ujue. Sikiza bi mkubwa. Maona mshamba wako. Sasa hivi nitamharibu. Si umeelewa? Yaani nakuja na nyumbani kwetu, ananiuliza mimi nani? Ananijua vizuri. Yeye nani getini?
Hebu Ino, wewe Ino.
Wewe nani mshamba? Wewe nani?
Nilisemaje kwanza? Hebu afu mwachie mwenzio. Hebu mwachie mwenzio bwana. Hivi kwanza kwa mnapigizana kelele. Hivi mbona kama saizi ni muda hadi majirani wabaki wanawasikiliza nyie?
Kafika tu ananipiga roba ambao mama umeona?
Oya kausha.
Alafu hiyo roba ambayo nilishasemaje kuhusu Ino hapa?
Umeelewa?
Mbona kama uelewi?
Mama si uliniambia kwamba naikuja lazima apige simu
Oya.
Ulinipigia simu kuniuliza?
nikupigie simu. Nisingepiga simu yake kafika hapa ananikuida.
Na unaona mkuda mwenzako? Ndio kwanza umefika na kelele jamani.
Bi mkubwa.
Kanipiga roba ambao.
Kwa shamba kama hawa, mimi waga mara nyingi na wachawi sio ujue. Tushepe zuluma. Siabonga nawe mjita. Nasebenza kakulu.
Unaona mama? Unaona?
Nenda zako mvita ya manga dota.
Ananiambia tukuidane kwa staili hii.
Ni mkubwa, mwambie kabisa ujue.
Huyu.
Mimi sio mtu mzuri ujue. Si umeelewa? Os, kunjani my blue.
Hebu na wewe ingia ndani. Alafu nishakwambia Ino, mbona unapenda kelele? Vurugu za nini wakati tuna stress jamani?
Mama umeniajiri hapa.
Lakini nilikwambia kwamba mgeni anapofika nipigie simu niulize, sio lazima mwanze kupishana kelele.
Lakini mgeni si unaangalia kwamba ujio wake kaja kwa staili gani? Kafika kanipiga roba ya mbao, mwenyewe umeona. Mama mimi nalinda usalama tu kibarua changu.
Sikiza nikwambie kitu Ino. Akili zetu zimechoka. Nishasema sitaki kelele, hii sehemu ni ya utulivu, usinipigishe kelele. Sitaki kuongea mara mbili mbili kila wakati. Mbona kitu mtu anakizungumza kila wakati? Tusikosane.
Lakini mama kanipiga roba yule.
Jamani pole. Yaani pole sana sana kusikia kelele.
Sawa mama. Nitakuroga wewe. Ngoja. Nilikuwa nitakutana na mroga kweli, ngoja aje aone kitakachomtokea.